Mbunge wa Mbagala Abdallah Chaurembo amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kulipatia jimbo hilo shilingi bilioni 24 kwa ajili ya ujenzi na kuimarisha miundombinu ya barabara za ndani. Lengo ni kukabiliana na msongamano katika barabara kuu ya Mbagala.
Chaurembo ametoa shukrani hizo mbele ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Bwana Abbas Mtemvu wakati wa ukaguzi wa miundombinu ya ujenzi wa barabara ya Kilungule pamoja na madaraja, ambapo barabara hiyo ilichukua muda mrefu kukamilika kwake, lakini sasa imefikia asilimia 95 ya ujenzi wake.
Zipo changamoto ambazo tunazo. Changamoto kubwa ambayo sasa inatuumiza kichwa ni changamoto ya barabara, lakini tumeshafikisha kilio chetu kwa Mheshimiwa Rais na tunaamini barabara zetu hizi zitaingizwa katika ule mradi wa uboreshaji wa jiji la Dar es Salaam, yaani DMDP.
Haya mambo yanayofanywa ni makubwa sana, lakini hatusemi. Sasa mimi naomba kama mjumbe wa halmashauri kuu chini ya comrade mwenyekiti wetu ambaye anasimamia siasa katika mkoa wa Dar es Salaam, Comrade Abbas Zuberi Mtemvu, tunawaomba sasa mwende nje kwenye majukwaa mkazungumze mazuri ambayo yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Katika ziara hiyo pia walitembelea ujenzi wa mifereji katika mtaa wa Shego iliyokuwa kero kwa wakazi wa eneo hilo, ambapo wananchi walitumia fursa hiyo kuishukuru serikali, lakini pia wakakagua zahanati ya Charambe pamoja na ujenzi wa shule na madarasa katika eneo la Nzasa.
Faida iliyopo ni kwamba wananchi ambao tayari walikuwa wameshaanza kubomokewa nyumba zimenusulika, lakini athari kubwa ambayo ipo ni hapo ulipoishia mbele kuna makazi ya wananchi, nyumba zinaendelea kubomoka.
Lakini mfereji huu umetengenezwa na sisi tunashukuru, matani nyumba zilizobomoka hapa ingekwenda mpaka kule. Lakini mazuri mfereji umetengeneza vizuri na sisi tunashukuru diwani wetu pamoja na mbunge wetu. Lakini keleo tuna Mama Samia oye.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Bwana Abbas Mtemvu amesema chama kitaendelea kusimamia serikali kwa kuhakikisha miradi yote inatekelezwa kwa wakati, lakini pia kwa kuzingatia ubora uliokuwapo.
Na kingine kikubwa ni hicho, tunataka kupunguza msongamano. Mheshimiwa mbunge kazungumza na mwenzetu wa TARURA amejibu kwamba hiyo barabara tunayohitaji ipo kwenye mpango, iko katika phase 2 ya DMDP. Kwa hiyo tushukuru, tufurahi sana, lakini twendeni tutangaze mafanikio haya.
Tunategemea ifikapo mwishoni mwa mwezi huu tutafungua hii barabara ianze kutumika.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.